Gani ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba hii ni Maisha ya Urusi inayokujia moja kwa moja kutoka hapa Moscow na mimi ni Draki MC. Sasa nipo kwenye kituo kimoja kinaitwa Chekhovskaya. Chekhovskaya ni kituo ambacho kipo karibu na katikati ya mji kabisa wa Moscow hapa. Sasa kwenye video hii hapa nataka nikuoneshe jinsi ya kubadili vituo. Natoka kwenye kituo hiki hapa ambacho ni namba 9 na sasa nataka niende namba 2 ama namba 7. Sasa mimi sasa hivi ninachagua kwenda namba 2. Kwa nimeshuka huku kwenye treni ambayo imetokea upande huo huku, imetokea huku hivi. Kwa baada ya kushuka hapa, mimi nakuja moja kwa moja kwenye hichi kibao hapa. Hichi kibao kimeonyesha mishale, namba 2 ni huku hivi na namba 7 ni huku hivi. Sasa kwa sababu mimi naenda namba 2 hapa, nitaelekea upande huu. Kama mnavyokumbuka kwenye video ile ambayo nilielezea jinsi ya kunavigate ukiwa hapa Moscow, nilisisitiza kwamba huku ni mwendo wa kusoma vibao. Yaani hakikisha unasoma vibao na kila kitu kimeelezewa kwa urahisi na kwa muonekano wa ufasaha kabisa. Kwa hiyo hata bila kumuuliza mtu una uwezo wa kubadilisha kutoka treni moja kwenda treni nyingine. Unaona hata hapa chini pia wamekuandikia kwenda line namba 2 ama line ya rangi ya kijani, unaenda hapa. Hapa pia kuna bango kubwa tu, lakini pia ukiangalia hata hapa kuna kibao kimeonyesha inabidi upande ngazi. Huku pia wameonyesha inabidi upande ngazi. Kwa hiyo basi na mimi kwa sababu nataka niende kwenye line namba 2, inabidi nije nipande hizi ngazi hapa, ndo zitakazonipeleka kwenye kituo namba 2. Kwa hiyo unapanda tu hivi, unasimama hapa, inakupeleka juu. Kama mnavyojua huku chini kunakuwa na msimamizi hapo ambaye anaangalia watu wote ambao wanatumia hizi, ili kama kuna mtu atapata changamoto yoyote ile aweze kutoa msaada wa haraka sana. Hapa kuna statue ya huyu ambaye alikuwa ni mwandishi wa vitabu wa muda mrefu sana. Muone kidogo alafu tuendelee. Unaona hapa kuna kautamaduni fulani ambako unaona hiki kidole kinachong'aa hiki. Hichi kidole kinachong'aa ni kwa sababu watu huwa wanakuja wanashika hicho kidole. Sasa sijajua kitamaduni ni kwa nini wanapenda kuja kushika kidole hiki hapo cha huyu mwandishi wa vitabu wa zamani. Nafikiri labda kwa sababu watu wanakuwa wanatafuta baraka fulani kutoka kwake. Lakini pia hii hapa ni sehemu ya muziki. Kwa kama wewe unajua kupiga gitaa ama piano, unaruhusiwa kuja hapa na vifaa vyako. Unaona hapo wameandika, ukaweka hapa na ukaendelea kuwaburudisha ndani ya kwenye metro hapa. Kwa hiyo tuendelee. Kama nilivyokuambia, sisi ni mwendo wa kusoma mishale. Kwa hiyo tumetoka huko tunasoma kibao hiki, kuna huu mshale hapa unaonesha utakuwa kwenda huko. Wakati unaendelea kutembea, yani wewe kazi utakayokuwa unaifanya ni kucheza na vibao tu. Unaona ukifika tena hapa umeonyeshwa kuna hiki kibao hapa. Hichi kibao pia kinaonesha natakiwa nipande tena hapa juu ili niweze kwenda kwenye hiyo line ambayo nakwenda sasa hivi. Kumbuka tumetoka kwenye line namba 9 na sasa hivi tunaenda kwenye line namba 2. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuangalia video hii utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kunavigate kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Japo kuna vituo vingine huwa vina challenge za kawaida tu. Mfano unaweza ukaenda kwenye kituo kimoja unakuta kuna line mbili. Sasa sehemu kama hiyo nitakuja kukuonesha pia unatakiwa kufanyaje.
Ni kituo cha upande wa pili, vyote viko sehemu moja, lakini vina majina tofauti. Kule tulipotoka panaitwa Chekhovskaya, lakini hapa kunaitwa Tverskaya. Sasa kama kawaida mimi nilivyokuambia, yani usio nakimbia, wewe cheza tu na vibao hapa, haina haja ya kumuuliza mtu. Japokuwa Warusi ni watu ambao wanapenda sana kusaidia. Kwa hiyo mimi nitakuja niangalie hapa, kuna kushoto na kuna kulia. Kwa hiyo utaangalia kituo unachoenda hapa, then kwenye huo mstari unaogawa hapo katikati, huu mstari ndio unaoonyesha vituo vya upande wa kushoto na upande wa kulia. Sasa kwa sababu mimi nataka niende kituo kinaitwa Vodin Stadion, hiki hapa Vodin Stadion. Kwa hiyo mimi nitatumia treni ambayo itakuja upande huu wa huku kwenye huu mshale ambao umeonyesha huku. Na kama hapo hujaelewa, unaweza ukaja hapa hivi, unaweza ukaja hapa kwenye hizi pembe za kuta hapa, wameweka ramani ya designer hii hapa. Kwa kama ulikuwa unaenda juu, utakuja upande huu, lakini kama ulikuwa unaenda chini huku utaenda upande ule kule. Kama unavyoona hapa hivi. Hapa huu upande ambao unakuwa na rangi ya kijani ama rangi ya laini hiyo unaonesha treni inakoenda, lakini huku ambako kunakuwa na rangi kama hii hapa ya kijivu, ni maana yake ni treni ilikotoka. Kwa hiyo treni hiyo imetoka kule imefika hapa kwenye hichi kituo kinaitwa Tverskaya hapa, na sasa hivi kituo kitakachofuata ni Mayakovskaya, alafu Belaruskaya, alafu kwenda mpaka Vodin Stadioni hapa juu hapa. Sasa kufikia hadi hapa najua utakuwa tayari umeweza kuelewa ni jinsi gani unaweza ukabadilisha kituo cha metro sehemu kama hizi. Sehemu ambapo unakuta kuna namba tofauti kwenye vituo kama hivi, maana yake kuna exchange ya line. Kwa sisi tumetoka namba 9 tumekuja namba 2, na kama ulivyoangalia hapo mwanzo tulikuwa tumekuja na treni ile pale na tumetoka pale, sasa hivi tuko kwenye line namba 2. Lakini pia sio hapa tu, kama bado hujaelewa unaweza ukaja kusoma kibao kama hiki hapa, kibao kama hiki hapa. Yaani kama ulikuwa umechanganywa na direction, kuna ramani aina 4 ambazo zipo kwenye vituo hivi hapa. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasoma kibao kama hiki hapa. Kama hapa unakuja unasoma tupo kwenye kituo kinaitwa Tverskaya, kituo kinachofuata ni Mayakovskaya. Sasa utajuaje kama treni inaenda huku ama inarudi huku hivi? Utakachokuja kuangalia kwenye kibao hiki hapa, kuja kuangalia hapa mbele ya hichi kibao kuna kuaga na mshale kama hivi. Kwa huku kwenye huo mshale imeonyesha kituo cha mwisho, lakini pia imeonyesha direction ya treni inakoelekea. Sasa kwa sababu hii inaelekea huku na kituo cha mwisho huku ni Havrino, basi huko ndiko kinako kwenda. Kwa mpaka hapo nafikiri unakuwa umeshaelewa ni hizi treni zinatumia mfumo gani wakati ukiwa unataka kufanya exchange kutoka laini moja kwenda laini nyingine. Sasa utakachokifanya, ukishaingia sehemu kama hii, umeshajua unakoenda, ama kuna kituo kingine ambacho unatakiwa uende ukabadilishe uingie laini nyingine. Process utakayofanya ni ile ile. Utaangalia kwenye application ambayo nimeshaielezea kwenye video iliyopita. Nilieleza kwamba ile application itakuonyesha njia nzima kuanzia unapotoka mpaka unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa nitasubiri treni inayokuja ili niweze kwenda kwenye kituo ambacho nataka kwenda. Na of course treni yenyewe imesha kuja kama hivi. Hiyo hapa treni inachomoka. Yeah. Kwa sasa na mimi nitajichagulia behewa ambalo haina watu wengi, alafu Zangu siti safi, ngoja nikakae hapa hivi. Kondo kama hivyo.
Осторожно, двери закрываются.
Kwa hiyo sasa, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii hapa,
Следующая станция Маяковская. Будьте осторожны, выходя из последних дверей последнего вагона.
hawa jamaa leo wao mbona wamechafua sana. Na mimi sipendi kukaa nikiona sehemu ni chafu, sipendi kukaa kwa sababu unaweza ukakamatwa ukaonekana kwamba wewe ndio umetupa. Na weekend watu washaamua kuharibu mambo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, ndugu zangu, nafikiri mpaka hapa tulipofikia unakuwa tayari una uwezo wa kubadilisha treni kutoka treni moja kwenda treni nyingine. Unaweza ukafananisha tu na kama ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye yale magari ya mwendo kasi yale ya Dar es Salaam yale, jinsi ambapo unafanya exchange. Mfano ukiwa umetoka Morocco unataka kwenda Kimara, unaweza ukapanda gari ya Kivukoni ukafika Magomeni Mapipa ama ukafika Usalama, then ukabadilisha ukaelekea sehemu ambapo unataka kwenda. Sikumbuki vizuri mzunguko wa mwendo kasi, sikumbuki vizuri, kwa hiyo utanisamehe. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, lakini kama unapenda video zetu, mimi nakuomba like. Lakini muhimu zaidi ni comment yako ni ya muhimu sana, na comment zote nimewaahidi ninazisoma na ninazifanyia kazi. Kwa hiyo ukiona kimya ujue niko nazifanyia kazi.
Станция Маяковская.
Napenda kujibu kwa kutumia video, sipendi kujibu kwa maneno peke yake. Kwa hiyo nitazifanyia kazi then tutaenda sawa. Hiki ni kituo kingine kinaitwa Mayakovskaya. Kwa karibuni sana kwenye video zinazofuata, na msisahau kuniambia ni kitu gani ambacho mmekipenda kwenye video hii.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Белорусская.
Asanteni na nawapenda sana.
Для вашей безопасности.